على السماوات والأرض ونفخ فيهن إلا بالترحيب. أنوار الوجود الإلهي على أهل الوجود تفيض، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين.
الحمد لله ولا إله إلا الله،
الله أكبر، سبحان الله،
الحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر،
سبحان الله، الحمد لله
ولا إله إلا الله، الله أكبر.
والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور، نورا فاق كل نور. وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمه، تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا وما هما من الحور العين، من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق أصبع الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود.
صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله على حبيبنا محمد، صلى الله على نورنا محمد. يا نبي سلام عليك، الله سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، الله سلام عليك، صلوات الله عليك. السلام عليك، السلام عليك. Twabibu wa moyo wangu, Allah moyo wangu, pozo la maradhi yangu, wallahi kula matungu, Allah kula matungu, kikutaya uondoka ya Nabi Allah salam alaika ya Rasul salam alaika ya Nabi salam alaika salam alaika mikono yetu Rasuli, Allah yetu Rasuli, itani yote miwili twaitaraji kabuli, Allah raji kabuli, sote dua twatamka ya Nabii salam alaika, salam alaika ya Rasul.
Hasani na Husaini, Allah na Husaini, zipendiza kuamini hapa twaomba amani, Allahumma amani. Sote dua twatamka. Salamu alaika, ana Twomba kwako shufaa, Allah kwako shufaa, na kuokoka na fazaha na kula hala manufaa, Allah la manufaa. Kwa Mola wako twataka yana salamu alaikum ya Rasul, ya Habib salam alaika, salawat Allah Turaamu ya Raima, Allah ya Raima, kwa jamii yalo mema na dhambi tulizotuma, Allah tulizotuma, ziwe ni za kufutika. Rabbi fajal mujtamana ghayatu husnul khitami.
ذنوبي الله بركة الهادي محمد.
Watina magasana min atwaya kaljisami.
رب اغفر لي ذنوبي الله بركة الهادي محمد.
Wakrim al-arwa'a minna biliga khairil anami.
رب اغفر لي ذنوبي بركة الهادي محمد.
الله Wabligh al-mukhtar anna min salatin wa salami.
رب اغفر لي ذنوبي
Ya Allah بركة الهادي محمد. Allah رب اغفر لي ذنوبي بركة الهادي
محمد. يا الله رب اغفر لي ذنوبي يا الله بركة الهادي محمد.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kitakachofuatia sasa hivi ndio malengo, tutapata khutba ya Sharif, na baada ya khutba basi watatuombea dua. Ndio namna ilivyo, na baada ya hapo tutawasikiza wenyeji wetu watatuambia nini inshallah. Saidi karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tasma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani Wadi qalbi bihaqi nabika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tashukuru Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake na nia zenu tukaweza kufika hapa Gigita ili tugigite katika sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni katika maulidi ambayo tuliasis ya hapa Gigita ya kwa mwanafunzi wake kipenzi chetu ndugu yetu Sheikh Khalifa, na tumefurahi mmeendesha maulidi vizuri, na tulikuwa na msafara na safari ndefu ya kutoka Indasak na kupitia marakiz kadhaa na kadhaa, tukazipitia Gitasam na kwinginepo mpaka tukafika Masawi. Masawi tukasoma maulidi, na tukimaliza tukaenda Bukuli. Bukuli tukapata kwa wanawake kidogo na kwa wanaume tukaanzia maulidi, kisha baadaye tukaondoka tukapita Suwaira. Suwaira walikuwa wataka maulidi, tukamwambia inshallah mwakani tutawapangia, lakini tukawapa ijaza kabisa ya maulidi. Tulipotoka Suwaira tumekuja hapa na alhamdulillah tumekuja wakati mzuri, saa 4 kamili tumefika hapa. Alhamdulillah tuona maraini mmefanya vizuri kuweka msikitini, kwa sababu kulingana na ile baridi iliyoko nje, na imekuwa pia msikiti upate baraka ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na msikiti wetu hunu kama namna tulivyoupa jina Masjidul Imam al-Hussein, na madrasa tukaita Madrasatu Al-Habib Bakar Al-Adani, sababu ndio siku zake za kufariki. Na Al-Imam Hussein ni karibu siku zake, kwa sababu ni tarehe 10. Leo ni tarehe 8, kesho ni tarehe 9, tarehe 10 ndio siku yake, na ndio itakuwa maulidi ya Humai kwa kipenzi chetu ndugu yetu Sheikh Khalifa. Na bahati mzuri maraini imeafikiana tarehe 10 siku ya Juma Muharram, zote tatu. Na Al-Imam Hussein alikufa tarehe 10 siku ya Juma mwezi wa Muharram. Na Al-Imam Hussein ndio katika wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Hussein pamoja na ndugu yake Al-Imam Al-Hasan, Hasan wa Hussein, Hasan wa Hussein. Hasan ndio mkubwa, Hussein ndio mdogo, na hawa wawili ndio walioendeleza kizazi cha Mtume. Ukisikia mtu aitwa Sharifu, ujue nasaba yake imekoma kwa Sayyidina Hasan ama Sayyidina Hussein, ima ni Hasan ama Hussein. Lakini Hussein amebahatika, amepata kizazi kikubwa zaidi na kingi zaidi kushinda Hasan. Na Hussein amepata kizazi kubwa tena, katika kizazi chake amepata mawalii, wanazuoni, wachaji Mungu. Kitu yani nasaba sana Hussein, waliozalikana na Hussein wengine ni mawalii, wengine wachaji Mungu, wengine ni wanazuoni. Ama kizazi cha Hasan kimepata mambo mawili, kimepata utajiri na ufalme. Kizazi cha Hasan kimepata utajiri na ufalme. Kwa nini kizazi cha Hasan kipata utajiri na ufalme na kizazi cha Hussein kipata uchaji Mungu, uwalii, elimu? Kwa sababu Sayyidina Hasan alikuwa ni khalifa. Muawiya akamghilibu, akamwambia wacha ukhalifa nitakulipa mshahara. Wacha ukhalifa nitakulipa mshahara. Akaacha ukhalifa, akampa mshahara kidogo, kisha akamkatia mshahara wake, akampa mshahara mkubwa. Sasa ile mshahara alokatiwa Sayyidina Hasani ndio sasa zituku zake umeupata wao. Huyo khalifa aliuacha mwenyewe, sasa ndio zituku zake amepata ufalme. Maana Mtume alimwambia alimsema inna ibni hadha, yani kwa mtoto wake Hasani atapatanisha baina zipote ziwili kubwa sana. Maana Sayyidina Hasan ilikuwa ukhalifa ni wake, lakini ikabidi auache. Lao kama aliendelea ingetoka bala kubwa na ingetoka vita vikubwa. Akawa na kuleta amani, akasuluhisha mapote mawili, akaleta amani, akawata ukhalifa. Mwenyezi Mungu akawapa watuku zake, yani wajukuu zake. Ukiangalia falme kadhaa ni wa Hassan, mfalme wa Morocco Maghrib wa Hassan, mfalme wa Urdun Jordan ni Hassan. Na Maka pia na Madina zilikuwa zimetawaliwa na masharifu Al-Hasaniyun, lakini Waamerika Mayahudi wakafanya vitimbi, wakawapindua masharifu, wakawapa Abdulaziz Al Saud, na Al Saud wakapata nguvu, wakapata mawahabi, wakawapa nguvu wao. Maana mawahabi waliofanya wastahiki kushika ukhilafa ufalme na si wao. Wale Jordan na Morocco wazungu wakadanganya kwamba tutapa nini, tapa mafuta, tapa nini, wakaondoa. Sababu zile Maka na Madina za masharifu. Sababu ni Ibrahim. Ibrahim ndio alimzaa Ismaili, Ismaili ndio alikuwa Maka, Ismaili ndio babu yake Mtume. Ama Sayyidina Hussein, angalia Sayyidina Hussein ni mdogo lakini amepata jina zaidi kumshinda Sayyidina Hassan. Kwa nini Sayyidina Hassan asipate jina kama alipata Imam Hussein? Kwa sababu Sayyidina Hussein ameuliwa waziwazi kwa dhulma, ametomwa, amekatwa karibu mahali 70, baina kutomwa na kukatwa mahali 70, mpaka mwisho amekatwa kichwa chake. Mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekatwa kichwa chake Sayyidina Hussein. Kwa Sayyidina Hussein ameonewa, na siku zote mtu akionewa basi ndio kupata jina, na yule ambaye kama kuonewa hapati jina. Hata hizi mambo ajali, mtu alikufa kitandani na alikufa barabarani, mwenye barabarani utasikia jina zaidi. Alikufa kijana na alikufa mtu mzima, utaona kijana zaidi. Alikufa mzima ghafla na alikufa mgonjwa, utaona yule alikufa mzima ana jina zaidi. Sayyidina Hussein ndio Mtume alikuwa akiwapenda watoto wake akisema huma raihanatayya, hawa ndio ile harufu yangu mzuri, harufu yangu mzuri. Na alikuwa akiwabeba, alikuwa akichukua mara nyingine ulimi wake akiwapa wao wakinyonya na wakishiba. Ulimi wa Mtume, tumswalieni Mtume namna alivyokuwa akiwapenda. Mara nyingine Mtume aswalisha akisujudu, Sayyidina Hussein ama Hassan ama Hussein wenda anampanda katika maungo yake naye amesujudu. Basi Bwana Muhammad kuheshimu watoto wake atakaa mpaka waondoke wenyewe ndio ainuke. Mpaka masahaba kama mashallah, mbona umeletea sida ndefu leo? Akamwambia bwana, wajukuu zangu wamenifanya mimi ni kipando chao, sikuweza kuwaharibia. Ile huruma Mtume akipenda watoto wake. Sasa kama ni wewe mtoto wako mjukuu wako wasujudu amekupanda pa juu, basi utamrusha kama kumrusha paka namna hiyo. Tena kwanza kuswali utamtia na makofi. Fanya adabu juu kama naswali. Mtoto wako juu wapi kama swali? Lakini Mtume alimwacha. Wakati mmoja Mtume alikuwa atoa khutba, muda kama na Hassan na Hussein wamevaa nguo ndefu wanakuja msikitini. Sasa jua watu wadogo huenda kama atakuanguka. Yani wenda makosa makosa hivi, Maana kwa mwanzo mwanzo kutembea basi Mtume aliwata khutba akaenda akawabeba. Tumswalieni Mtume. Akawacha khutba akaenda akawachukua, akaenda akawabeba. Kisha akasema kweli watoto wana balaa. Ndio akatoa ile hadithi ya Mtume asemaje? Alwaladu mabkhalatun majbanatun mahzanatun majhalatun. Asema watoto alwaladu, mtoto majbana, akufanya wewe ukamuoga. Wewe ogope mtoto wako, ukanauoga, wamhurumia, wafanya hivi, mtoto akiwa homa kidogo peleka hospitali, wagopa sizidi na homa, majbana, wamuoga. Tena na mahzana, watoto kuhuzunisha. Ukikosa mtoto wako akifa, akiwa mgonjwa, wahuzunika sana. Mahzana. Kisha na watoto ni majhala, na mtoto anakufanya wewe unakuwa mjinga. Sisi mababu, tena hasa mababu, kwa watoto twa wajinga. Takubali la matukubali? Hatukubali. Bado mabkhala, fanya uwe bakhili. Tukapa mabkhala na majhala. Je, mtoto atakufanya vipi uwe mjinga? Kwa sababu wewe ukicheza na mtoto wako, mtoto wako hajui kusema, na wewe utafanya vipi? Hivi mtoto wako hajui kusema, utasema kama kawaida? Utamwambia salamu alaykum. Mtoto hajui kusema.
Utasikia tata tu tu, Sifu simajala hivyo, eh? Yaani utakuwa ukimkopia vile anavyozungumza, weze lugha zake za kitoto akihajui kusema, na utakuwa usemi akisema maana mtoto alhamdulillah, mtoto kitu cha kwanza anakijua ni mama. Kitu cha kwanza anachojua mama, kisha ni baba. Hiyo ndio ya kwanza, kisha nyingine. Lakini mtoto mdogo akihajui kuita, na itakuwa uita hivyo hivyo. Kama mtoto Muhammad, mtoto wako mtoto kusema da, na utamwita da. Yaani wewe utakuwa unamuigiza yeye. Utabeba, utacheza kibe naye, basi ndio majma. Kisha mabkhala, ukifanya kwa bakhili, ukahutaki kutoa kwa sababu hapa nasomesha mtoto wangu, namlipia karo mtoto wangu, basi mtoto. Sasa Mtume alisema nini kuhusu Imam Hussein? Unajua matatizo makubwa siku hizi, ukisema Imam Hussein, ukisema Imam Ali, utambia ni Shia. Hama Shia ametuviringa, wametufanya kama Ali na Hussein ni wao. Tena Mashia, kabla simuingilia Hussein, kwa nini Mashia wampenda Hussein kushinda Hasani, kushinda babake? Hata babake pia ushinda. Mashia wasikitika zaidi katika Ashura kushinda kusikitika Sayyidina Ali Ramadhani alipokufa. Ashura Mashia siku 10 wavaa nguo nyeusi. Siku 10 wapiga nguo nyeusi. Na siku 10 wamlilia Sayyidina Hussein. Tena wamlilia na huku akipiga katika zifua zao. Angalia katika mitandao, ya Hassan, ya Hussein, ya Hassan. Watu wajipiga kifua mpaka watapika damu. Na wengine watukua cheni, pingu, wajipiga pingu, wajipiga na maungo, maungo yako wazi. Apiga hivi kaka kaka, wajipiga bwana mpaka watoka na madamu. Na wengine watoto wadogo ati kufidia Sayyidina Hussein, watoto wadogo wa Kishia wanyolewa kipara, kisha tukula kishoka chenye makali na piga na cha kichwa. Yale watu wasio na imani. Mashia wana imani kabisa. Mashia kule Irani kuna wakati mmoja waliwaua Ahlusunna wal Jamaa milioni 2. Waliwaua Mashia Irani Ahlusunna Jamaa milioni 2. Kwa sababu ni Ahlusunna Jamaa. Nikisema Ahlusunna Jamaa maana yake ni sisi. Na mpaka sasa Irani mji mkubwa, lakini hakuna msikiti wa Ahlusunna Jamaa hata mmoja. Washawaua, wako wapi tena Ahlusunna Jamaa tena? Lakini ukienda Irani kuna wabunge ambao kwamba ni Mayahudi, ni wabunge. Lakini ukienda Irani katika pesa zao za zaka za mwaka wanafungu kadhaa walitoa kuwasaidia Mayahudi kwa makanisa yao. Yani kila mwaka kumewekwa khumus, ile khumus ile basi khumus moja hutoa kapa Mayahudi waamirishe makanisa na wabunge wako. Lakini Ahlusunna kuna mbunge Ahlusunna hawana msikiti. Hii ndio kuona ile tarehe ya Mashia. Sasa kwa nini Mashia wampende Hussein kushinda Ali, kushinda? Unajua sababu yake? Sababu Hussein aliwaoa. Sayyidina Hussein alimuoa mmoja katika Mfursi, alimuoa Muirani Sayyidina Hussein. Alipomuoa akazala Alimamu Ali Zain Abidina. Sasa leo kwa Hussein amewaoa Mashia ndio wao wampenda. Maana wao wameweka mbele Hussein kushinda Ali, kushinda Mtume, kushinda Hassan. Tena walivyokuwa wazuka, Mashia wazuka, ikifika siku za Ashura hizi wana simu wanapiga. Hata wanapiga Sayyidina Hussein, hebu nabii. Hii ni mobile, wanapiga simu. Ya Hussein. Ya Hussein, hata namna hiyo. Wazungumza Sayyidina Hussein, wamuomba Sayyidina Hussein, salawat Allahumma, yani wamuomba Sayyidina Hussein. Na mtu ashakufa. Sasa mimi nauliza ni namba ya simu, Hussein pia na mobile kule. Sayyidina Hussein katika kufa kichwa kililetwa Misri, mwili kuwekwa kule Karbala. Na Sayyidina Hussein alipokwenda kule Karbala, alipouliza huu ni mji gani? Akaambia ni Karbala. Akaambia hakuna khair hapa, hapa ni karbun wa bala. Hapa kuna makero na kuna balaa. Basi alipouliwa kichwa kikapelekwa Misri, mwili kule. Basi kuna baadhi salaf watu wema waliota wakamuota kichwa, yani ule mwili umekuja kwa kinye kichwa. Kwa hivyo sasa sisi Ahlusunna Jamaa tunakwenda Misri twamzuru, kuna Masjid Imam Hussein. Huyu Masjid Imam Hussein Misri pia huko. Na hapo Masjid Imam Hussein ndio alipozikwa Sayyidina Hussein. Sasa kile kichwa kimezikwa huku na ule mwili wanazuoni wakaota Kichwa kwa hivyo. Na siku alipokufa Sayyidina Hussein, mbingu ilinyesha damu. Mbingu ilinyesha damu kwa ile huzuni ambayo kwamba ilikuwa huzuni ya Sayyidina Hussein. Sayyidina Hussein aliuliwa kwa dhulma, yeye na famili yake na famili ya ndugu yake. Sayyidina Hussein walimalizwa wote, wakabakishwa, alibakia mwanamume mmoja, naye ni Imamu Ali Zainul Abidin. Tena salama, Imamu Ali alikuwa ni mgonjwa Zainul Abidin. Ile kwa kuwa ni salama basi kidogo ndio ika sasa Ali Zainul Abidin ndio akaongoza, ndio akawazaa masharifu. Masharifu wako zaidi ya milioni 2 zaidi masharifu kila mahali, na kila kabila ziko kila mahali. Taingia mlango wa masharifu. Tuende kwa Sayyidina Hussein. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumwangalie Mtume alivyomsifu Sayyidina Hussein. Asema Husainu minni wa ana min Hussein. Husaini atoka kwangu na mimi natoka kwa Husaini. Sasa swala liko hapa, Husainu minni, Husaini atoka kwa Mtume, sawa, atoka Sayyidatina Fatima, lakini sawa ana minu, na mimi natoka Husaini. Sasa Mtume atazaliwa vipi Sayyidina Hussein? Sayyidina Hussein ni mjukuu wa Mtume, lakini sasa Mtume ametoka vipi kwa Husaini? Maana yake hii ni ya kwanza, ni ya hakika. Husaini minni, maana amezilikana na mimi, lakini ana min Husaini, hii ni majazi. Maana mimi kutoka Husaini, yani kana kwamba ukimpenda Husaini umenipenda mimi, ukimchukia Husaini umenichukia mimi. Bali Mtume wakati mmoja alimchukua Hassan na Husaini akamwambia, Allahumma inni uhibbuhuma, mimi nawapenda hawa wawili. Mtume alimwambia Hassan, Husaini, mimi nawapenda. Fahiba man yuhibbuhuma, nampende mwenye kuwapenda hawa. Mtume asema mwanzo alimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni uhibbuhuma, mimi napenda, kisha naye Mungu apende, kisha nampende mwenye kuwapenda. Kwa hiyo inamaanisha ukiwapenda Ahlul Baiti umempenda Mwenyezi Mungu, umempenda na Mtume. Ukiwachukia Ahlul Baiti umemchukia Mwenyezi Mungu na Mtume. Kila asiyopenda masharifu basi amemchukia Mwenyezi Mungu na Mtume, na kila anaopenda masharifu amempenda Mwenyezi Mungu na Mtume. Na wako watu ambao kwamba wamewachukia masharifu, kama hadithi ya Mtume alisema, yubghidhul ala thalatha fihimul bughdhul wiratha ibnu haidhin wazinan wal mukanna bidiyatha. Yani yubghidhul ala thalatha, anaochukia masharifu mmoja katika mambo matatu. Yubghidhul fihimul bughdhul wiratha, kuna kuwachukia kwa kurithi. Unajua kuna wengine baba yao alikuwa amechukia masharifu, naenda akachukia masharifu. Babu yao amechukia sharifu, naenda akachukia. Sasa angalia wa Tanzania mashallah wawapenda masharifu kwa sababu wazazi wao walikuwa wakiwapenda masharifu. Tumsifuni Mtume. Mababa zenu, mababu zenu walikuwa wakiwapenda masharifu Ahlul, na nyinyi ndio mkashika silsila hiyo, na watoto wenu wakashika silsila hiyo, na wajukuu wenu watashika silsila hiyo. Lakini kwa wale wazee wao hawapendi, mababa zenu kuwapenda na mababu zenu, basi nyinyi pia mtakuwa hivyo. Kwa hivyo fibul mughdul wiratha, ndio kaambiwa alhubbu walbughdhu yatawarathan, yani kupenda na kuchukia hurithiana. Kupenda na kuchukia hurithiana. Mfano, mimi kama na babangu ampenda mtu fulani, basi na mimi nitampenda. Lakini mwana babangu amchukia mtu fulani, na mimi nitamchukia. Lakini kama mwana mtu babake alikuwa amemchukia mtu fulani, yeye anampenda, basi yeye ni muongo, hampendi babake. Na yule ambaye kama anapenda kwa kuwa babake alikuwa hampendi, yeye yule mtoto ampenda, akaitakidi kuwapenda na yule mtoto, basi adanganya nafsi yake. Sasa wewe, nyinyi watoto, yataka muwapende wanaopenda wazazi wenu, muwaheshimu wanaoheshimu wazazi wenu, na wale baba wako na babu zenu, ninyi msiweko na wao, sababu Mtume asema adibu auladakum ala thalathi khisal, wafundisheni watoto wenu mambo matatu. Adibu, si alimu, adibu, wafundisheni adabu. Jambo la kwanza nini? Adibu auladakum ala thalathi khisal. Mwanzo hubbi nabiyikum, mwanzo mmetunza mapenzi, yani wafundisheni watoto wampende Mtume. Tumswalieni Mtume. Tena Mtume hadithi Dailami amepokea hubbi nabiyikum, sio hubbi nabii. Wajua Mtume akisema nabiyukum rasulukum, basi wapo akitele mudhafu ilayhi ya kafu khitab, basi hapo huwa Ahli beiti, na kuwapenda ahli beiti. Wafundisheni watoto kuwapenda ahlul bait, wafundisheni watoto kuwapenda masharifu. Waambieni hawa ni kizazi cha Mtume, hawa ni nasaba ya Mtume. Kisha la tatu, wa qiraati alquran, wafundisheni watoto wenu kusoma Quran, kumpenda Mtume, kupenda ahlul baiti na kusoma Quran. Kumpenda Mtume na kupenda ahlul bait na kusoma Quran. Na katika alama ya kumpenda Mtume ni kuwapenda ahlul bait, na katika alama ya kumchukia Mtume ni kuchukia ahlul bait. Sababu Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, alimwambia ni Mwenyezi Mungu, alqaulu qaulullah walmuballighu rasulullah. Alimwambia qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Yani Mwenyezi Mungu alimwambia wewe Mtume sema la as'alukum alayhi ajran, mimi nimewaletea dini, sitaki kulipwa na nyinyi, mimi sitaki kulipwa. Qul la as'alukum alayhi, sitaki kulipwa, lakini nataka nini? Illa almawadda, illa muwe na mapenzi. Hakumwambia illa mahaba wala illa huba, mawadda. Wajua mawadda? Mawadda ni mapenzi yaliyoko ndani ya moyo, yale mapenzi, yani yale mapenzi ya ndani. Ndio Mwenyezi Mungu asemaje? Innal ladhina amanu wa amilu salihat sayajalu lahumur rahmanu wudda. Hakusema sayajalu rahmanu mahaba au huba, wud ni ndani ya moyo. Ndio kuna Mwenyezi Mungu katika majina yake hakuna muhibbu, Mwenyezi Mungu ni wadud. Hilo wuda mama na wadud, wadud ni ismu fa'il la na ni mubalagha na ni ismu maf'ul. Maana wadud mwenye kuwapenda mawali zake, wadud mwenye kupendwa na mawali zake. Kuna majina fulani ya Kiarabu inatumika ismu fa'il na ismu maf'ul, mwenye kufanya na mwenye kufanyiwa. Hasa wadud mwenye kuwapenda mawali wake, na wadud mwenye kupendwa na mawali wake. Yani mwenye kama Habib, Habibu mwenye kupenda sana na Habibu mwenye kupendwa sana. Mukhtar mwenye kuchaguliwa na Mukhtar ni mwenye kutagua. Mustafa ni mwenye kusafiwa na Mustafa ni mwenye kusafiwa. Ya masala ya lugha. Sasa fi mubughu dirasa, wengine kwa sababu ya wazee wao kwa wapendi. Kisha wa ibn haidhin wa zinan, mwingine mwenye kuchukia ahlul bait, basi mamake aliingiliwa katika zile ada zake za mwezi, ama alipita mlango wa nyuma, alipita mlango. Wajua kuna watu hupita mlango wa mbele na watu hupita mlango wa nyuma. Sasa ukishikia masharifu basi mpaka tule kweli kweli babako ule ama si babako. Huyo babako tumuize babako ama si babako, magona mushkili katika sababu. Kisha watatu walmukanna bidiatha, na yule ambao kwamba alopawa fumbo la biatha, udayuth. Mama na dayuth ni yule ambao kwamba nyumbani kwao hakuko swafi, nyumbani kwao kuko uchafu. Yani kuna dayuth, kuna hapo kuna dayuth, kuna udayuth. Maana udayuthi alladhi yuqiru khubtha fi ahli, ni yule mwenye kukubali uchafu nyumbani kwake. Sasa na Hussein na Sayyidina Hasan, Mtume asema Al-Hasan wal-Hussein sayyida shababi ahli janna. Hasan na Hussein ni mabwana wavulana wa peponi. Wavulana peponi, basi mabwana wao ni Hasan na Hussein. Na maana Hasan ni mzuri na Hussein ni kijizuri. Hii ni tasghir ya Hasan, tasghir Hasan Hussein. Sayyidina Hasan alitiliwa sumu akauliwa. Sayyidina Hasan aliuliwa, alitiliwa sumu, na aliyemtia sumu ni Muawiya. Alimzengea mwanamke mmoja akampa hela, akamwambia ukimuua Hasan nitakupa moja katika mawili, ima nitakuozesha mwanangu ama nitakupa hela unazozitaka. Nataka umuue Sayyidina Hasan, ima hela ama nitakuozesha mwanangu. Yule mwanamke akamtilia sumu Sayyidina Hasan chakula, mke wake. Sayyidina Hasan alikuwa ni mtu anapenda sana kuoa. Katika Ahlul Bait hakuna mtu akupenda kuoa kama Sayyidina Hasan. Sayyidina Hasan mara nyingine msikitini akifungishwa ndoa nne kwa pamoja, ndoa nne. Na siku nyingine ndio akaacha wake nne kwa pamoja. Umekwata kisha akaja kosa tena, akafanya renew tena, akafungua gari mpya nne. Fulani hata za watu kankatu kama Mariam, za watu kwa Khadija, za watu basi nyingine nasema Sayyidina Hasan ameoa takriban karibu wanawake 400. Yani kuoa na kuacha, kuoa na mpaka wakati mmoja Sayyidina Ali akakasirika, akainuka msikitini alikufa, akaambia jamaa, mwanangu msimuozeshe tena.
Hasani fa innahu mitraqun mubalagha, mitraq apenda kuacha sana, hebu msimpeni tena wake. Basi wale watu wa Kufa, Bani Hamdan, pale pale wakamwambia Sayyidina Ali, wacha tumuozeshe na wacha yeye awache, tamuozesha hivyo hivyo hata awache. Angalia mahaba. Basi Sayyidina Hassan alifurahi kwa kuwa watu wana msimamo, hata akiwaacha watamuozesha. Akasema lao kama alikuwa mimi na ufunguo mlango wa pepo, basi ningeambia Bani Hamdan nyote ingieni peponi, maana mko tayari kunipa wake, eh? Mko wapi mko tayari kunipa wake? Na Sayyidina Hassan alikuwa tajiri, Sayyidina Hassan alikuwa tajiri, na alikuwa akihiji, amehiji hija 20, amekwenda kwa maguu kutoka Madina mpaka Maka, tena na mangamia wako, punda wako, farasi wako, lakini yeye atembea. Na kwa kipenda sana toa. Mpaka jamaa akamwambia sana usitoe sana bwana, israfu. Akamwambia mimi nimemzozesha Mwenyezi Mungu kumpa, basi na yeye hunipa. Nisipotoa Mungu hatonipa. Sayyidina Hussein ndio katika wajukuu za Mtume, na ndio Mtume anaitwa Jaddul Hasanain, yani babu Hassan na Hussein. Na Hussein ni yule ambao kwamba Mtume alikuwa ashaambiwa na Jibrili kwa kuwa huyu atakuja kuuliwa, Sayyidina Hussein atauliwa, na akauliwa kweli, na alikuwa anafanana sana na Mtume Hassan na Hussein. Hassan akifanana na Mtume kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye kichwa, yani half Sayyidina Hassan akifanana hapa, lakini Sayyidina Hussein kuanzia hapa kushuka chini, kushuka chini afanana na Mtume. Na mama yao ni Fatima na baba yao ni Ali. Hebu wewe tasawar, mtu tumtukue Hassan na Hussein, tuangalie utukufu wao. Babu yao Rasulullah, tumsalieni Mtume. Babu yao Rasulullah, tumsalieni Mtume. Bibi yao Sayyidatina Khadija radhiallahu anha. Mama yao Fatima Zahra. Mtume alikuwa akipenda Fatima, akisema ahabu ali Fatima, ndio mama yao. Baba yao Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ndio katika baba yao. Hawa ndio Hassan na Hussein. Sasa huo usharifu ulikuja wapi? Ama usharifu nini? Mama na sharifu. Maana sharifu ni mtu mtukufu. Mtume aliwaombea watu watano wawe masharifu. Alimchukua Hassan na Hussein na Fatima na Ali na yeye Mtume Rasulullah. Hassan, Hussein, Ali, Fatima, Rasulullah. Akawaleta katika nyumba ya Umu Salama, akawafinika msare kishale, akafinika akasema, Allahumma haulai ahlu baiti fatahirum tatwira. Hawa ewe Mwenyezi Mungu, hawa ni ahlu baiti, ni watu wa nyumbani, watu wa nyumba ya Mtume. Fatahirum tatwira, watahirishe, wasafishe. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, innama yuridu Allahu liyudhhibakum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatwira. Hakika sila nyingine Mwenyezi Mungu ataka kuwasafisha uchafu, baada ya kusafisha wa yutahhirakum tatwira. Kwa yule asiyopenda Ahlul ule uchafu anaondosha Ahlul amepewa yeye. Mtume alipoomba dua hiyo, Umu Salama mke wa Mtume akamwambia sallallahu, na mimi. Mtume akamwambia wewe khair, lakini hapa nataka watu watano. Sasa watu watano ndio Hassan na Hussein. Hassan na Hussein ndio akazaa, wao ndio akazaa masharifu. Kwa hiyo masharifu na saba yao ikifika kwa Hussein na Hasani yaingia kwa Fatima, ikiingia kwa Fatima yaingia kwa Mtume. Basi sema nasaba fuata kwa baba. Hii ni katika khaswasi ya mitume kama alivyoeleza kule leo kule na Masawi na Ustadh Muhammad, kwa kuwa wa min dhurriyati, katika kizazi cha Nabii Ibrahim kama kizazi cha Nabii Nuh ni Isa ametaja, na Isa hana baba, Isa ni mama, mamake Isa ni Maryam Banu Israili. Sasa Imam Hussein ndio mjukuu wa Mtume na ndio wavulana pia. Lakini sasa matatizo ambayo kwamba yako na kila mahali tunasema, leo tumesema asubuhi na hapa kuna watu ambao kwamba wao si masharifu, wanajismisha masharifu, wanakuja huku Tanzania, wajua nyinyi wa Tanzania mwawapenda masharifu, mwatukuza masharifu, mwasaidia masharifu, mwaheshimu masharifu. Sasa na yeye atakapende, atakaheshimiwe, atakapewe, atakatukuzwe, na yesema ni sharifu.
Bali wengine umeona wakiuza dawa hazinunuliwi mpaka sema sharifu ndio zitanunuliwa. Akija na dawa zake atakuuza. Akija hapa Gigita sasa dawa hazinunuliwi. Ngoja nitoe khutba. Sema wale kwa mimi ndio Sheikh Sharif. Sheikh hakuna Sheikh Sharif bwana. Sharifu ama Sheikh? Mimi Sheikh Sharif nauza dawa. Basi ama wote wanua. Wajua yule mtu mmoja yule Tabora alipokuwa mdogo alizungumza, basi akaitwa Sheikh Sharif, sema kwa wengine maisha. Hambia akiona akitaka dawa zinunuliwe atasema mimi Sharifu. Kumbe ni malifu si Sharifu. Na mwingine akitaka kutoa khutba, akitaka watu wampende, watu wamwalike, watu wamheshimu, basi atasema mimi ni Sharifu. Tena ataletwa maji na huko atakayetajwa Sharifu fulani, na mwenye makini Sharifu. Na wengine akiona akija maulidini, akija yeye tu hakubali mpaka aje yeye ni Sharifu na atakubaliwa. Sharifu fulani. Mimi na hata ususumki, hususumki kuitwa Sharifu na si Sharifu. Ama ususumki basi Sharifu ukajilisipa Sharifu. Man daa ila ghairi abi wa huwa ya'lam faljannatu alayhi haram. Mtume asema mwenye kudai sio kwa babake na yeye ajua kwa sababu yake. Man daa ila ghairi abi, mwenye kudai sio kwa babake, huwa ya'lam, na ajua kwa sababu yake, faljannatu alayhi haram, pepo kwake ni haram. Usharifu, taka tuelewe sana usharifu. Usharifu si rangi, usharifu si weupe, usharifu si nywele singa, usharifu si kutoka nchi fulani, usharifu si vazi. Usharifu ni nasaba ya kuzalikana. Sio mtu anakuja hapa ni mweupe asema sharifu yenyewe mkubali. Amekuja hapa amepiga kiemba asema sharifu imekubali. Amekuja hapa ametoa khutba asema sharifu na sharifu. Pengine wengine amepata majina ya kisharifu, yes sharifu, lakini kuna majina fulani sana masharifu. Basi ile jina ati imekuwa yeye ufanye ni sharifu sababu ile jina. Ile jina nimefanya yeye awe sharifu ila hada. Na wengine kwambia basi watu uniita, kwa nini kukubali kuitwa? Kataa. Mimi si sharifu bwana, mimi ni fulani bwana. Ndio tukatolea mwaka jana Sheikh Muhammad bin Khamis Kadidi, Sheikh wa mkoa wa Manyara, aliitwa kwenye hafla akaambia sisi tuna fakhri kwa kuwa Sheikh wa mkoa wetu ni Mrangi na Sheikh Muhammad Khamis Kadidi. Basi Muhammad Khamis Kadidi alipomaliza aliinuka akaambia, bwana afwan, mimi si Mrangi, mimi ni Mwasi. Mimi ni hakukubali. Na wewe pia hutokubali ikiwa kabila si yako. Wewe hapa ni Mrangi, ukitoa Mwasi utasema bwana mimi si Mwasi ni Mrangi. Na kama Mwasi ukitoa ni Mrangi utasema mimi tena kabila zenu mmeoana majirani mwaka mji mmoja wakataa. Kepa kwamba wewe na masharifu baina al-ardhi baina samai wal ardhi, ama toka nchi za kwetu tu utasikia mtu mwingine si sharifu atoka Lamu, kumbe Lamu si sharifu. Atoka Mambrui kumbe si sharifu. Atoka Malindi kumbe si sharifu. Atoka Mombasa si sharifu. Hata ukatoka Maka na Madina na Yemen si sharifu, si sharifu. Nchi haikufanyi ukawa sharifu. Mji hata ukaja kuzungumza Kiarabu si sharifu, si sharifu tu. Tena watu namna hii wajisemesha masharifu ndio matata. Wana mambo yao, wana malengo yao, wataka wanawake, wataka hela, basi aona yeye akitaka pata hizo ajifanyie sharifu. Basi sharifu, kubali mimi si sharifu. Kazi ukiuza dawa, kwani usipokuwa sharifu dawa hazifanyi kazi? Ukitoa khutba kama si sharifu, kwani khutba yako haisikiziki? Ukija maulidini kama si sharifu, basi kwani hukuja maulidini? Tena mimi nasema nimefikiria leo, hawa watu wanaosema wao ni masharifu na wasi masharifu ni mahasidi ya masharifu. Ule masharifu sasa ni hasidi. Kwa nini? Kwa sababu mwana masharifu atukuzwa, masharifu yuko mbele na yeye amefanya nini? Ameweka ni sharifu. Mwisho nikimalizia, kuna bwana mmoja alikuwa anaja Tanzania mwanzo mwanzo bwana. Akaniambia, bwana Said, nitakwambia kitu kimoja. Bismillah, kitu gani? Kuna mtu fulani yeye si sharifu. Kwa bwana ananiambia, lakini ajinasibisha na masharifu. Sasa nakuomba wewe usimpinge wala usimkatae na umkubali. Yeye si sharifu, wewe usimpinge, usimkatae, umkubali kwa kuwa yeye ni sharifu ilhali na yeye si sharifu. Mimi nikamwambia nitakwambia mambo matatu. Jambo la kwanza nitakwambia, umesema fulani au kwa Tanzania yeye si sharifu, afanya sharifu na hudhuria katika maulidi.
Ni masharifu walikuwa muhudhurii. Kuna kipindi fulani kama miaka 9 masharifu walikuwa hawaji kabisa Tanzania. Sasa alhamdulillah masharifu huja na wale special masharifu pia huja nao. Nikamwambia sasa mimi nitakuuliza maswala matatu. Kwani yeye akija maulidini akiwa si sharifu, maulidi atakuwa hayaswihi ama atakuwa kuhudhuria? Akija maulidini kama si sharifu itakuwa hakuhudhuria au maulidi hayakuwa? Ngamba hili jambo la kwanza. Kisha nikamwambia madhara za kupatikana ni katika watoto wake na wajukuu zake, sababu wale watoto kuna babao wamejiita sharifu na watajiita nani? Sharifu. Babetu jita sharifu na sisi tutaita sharifu. Sasa muona watajiweka nasaba ambao kwamba si yao, na itakuwa paka ila yaumul kiyama wajiita masharifu, ila na wao si masharifu. Kisha ngambia la tatu, ikiwa atakuja atafanya mazuri, basi hapo itakuwa sahali. Lakini aje Tanzania afanye uchafu, aibe, azini, afanye hivi, kisha naye aje masharifu, si atakuwa ametukanisha masharifu? Atakuwa tu masharifu bwana. Oh, wengine ni hivyo, wakivuka boda tu kama nilivyosema leo, wakivuka boda Kenya Tanzania, akitia guu Tanzania shakuwa sharifu, atazunguka na usharifu na kwa na mji ajulikana kule si sharifu, basi atajiita si sharifu. Akiwa mwingine atazunguka sharifu, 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 akifika boda kurudi Kenya malifu. Usharifu kama ni passport ile aitumia wapi? Tanzania, lakini akirudi Kenya wa hiyo ni makosa. Ndio ile mmoja katika watu akasema mimi pia ni sharifu. Bwana mmoja alisema mimi sharifu. Jamaa akamwambia usharifu ukaupata wapi wewe? Akasema kwani masharifu wameupata wapi? Akama masharifu wamepata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia basi na mimi usharifu umepata kwa Nabii Nuhu, kwa Nabii Nuhu pia ni mtume na pia ni sharifu. Wajua watu binadamu, baba wa kwanza ni Adam na baba wa pili Nuhu. Sasa kama sharifu kutoka na Mtume Muhammad, mimi natoka na Mtume Nuhu. Wala mtu asikwambie. Wengine wana msemo kwamba na hadithi, man sharafa nafsahu fa huwa sharif. Ati man sharafa nafsahu, mwenye kufanya sharifu nafsi yake basi ni sharifu. Ati kufanya sharifu, hili neno maana wala si hadithi, ni neno tu. Yani ukijitukuza utatukuka. Kuna tingine inaitwa sharifu kwa jina, kule Kenya wako, kule Uganda wako, Kongo wako, kule mtu sharifu. Lakini sasa ukisema sharafa nafsahu fa sharifu, na sisi tutakwambia sisi takupa nini? Basi wamewasa nafsahu fa wasi, ukifanya wasi na utakuwa ni wasi. Waman ranga nafsahu fa huwa mrange. Itakuwa sasa wewe ukijinasibisha na ile kabila, ukisema mimi ni mrange utakuwa mrange, ukisema mimi mwasi utakuwa mwasi, ukisema mimi ni kabila fulani, hii ni sivyo. Kwa alhamdulillah tumekuja Gigita na tumefurahi kwa maulidi na tumefurahi tukija kwa mwanzo msikiti wa udongo, sasa alhamdulillah msikiti uendelee vizuri. Kwa haya tuomba Mwenyezi Mungu atupe baraka za Sayyidina Hussein, atupe siri za Sayyidina Hussein, atupe mahaba Sayyidina Hussein, atupe ilmu kwa sababu ya Sayyidina Hussein, atupe uchaji Mungu kwa sababu ya Hussein, atupe wali kwa sababu ya Sayyidina Hussein, atupe mahaba ya Mtume kwa sababu ya Sayyidina Hussein. Ajalie sisi katika wale wenye kupendwa na Mwenyezi Mungu na wenye kupendwa na Mtume. Ukimpenda Hussein utapendwa na Mungu, Mtume atakupenda na Mwenyezi Mungu. Basi sisi tupende Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina sami'u qala fadabana sana wallahu rasuluhu a'lam.
Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Inshallah tashukuru kwa mawaidha mazuri na mazito ya Saidi Jafar, hasa kwa kanda za kwetu au wanajitembea wakajinasibisha na masharifu na aliyakuwa sio masharifu. Kwa hiyo tuwe macho inshallah. Akisema sharifu basi muguse nasaba yake kwamba ni nani na nani amekutana kina nani inshallah, ili tutenganishe mapenzi kwa masharifu yako pale pale. Kwa hiyo tashukuru Saidi, jazakallahu khaira. Basi tumefika mwishoni, tutapata dua kwa sharifu, na baada ya dua imamu ndio atatoa ruhusa tufanye nini inshallah. Saidi, karibu kwa dua.
Inshallah tutasoma Al-Habashi, tutie nia zetu, Mwenyezi Mungu atutimizie matarajio yetu, atutimizie haja zetu. Mwalimu hapa Mwenyezi Mungu ampe ilmu, ampe fati, ampe baraka, ampe riziki, amhifadhi, amlinde na hasadi, amlinde na siri, amlinde na uchawi, amlinde na mashetani, amlinde na majini, ampe subra, ampe bidii, amtengezee hali zake zote. Na wanafunzi Mwenyezi Mungu atengezee hali zao, awabarikie, wapate ilmu, wapate fati, wapate nuru. Na wazee wetu walioko hapa Mwenyezi Mungu awabarikie, awape uongofu, awape afya, awape uzima inshallah taala. Na shekhe wetu kipenzi chetu Sheikh Khalifa, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ampe nuru, ampe baraka, ampe siri, amfanikishie na katika shughuli yake ambayo kwamba ni kesho kutwa siku ya Juma. Kesho kuna samai na siku ya Juma ndio shughuli. Kuna maulidi ya wanawake saa 7 na zafa saa 10 na baada ya maghrib maulidi. Basi Mwenyezi Mungu ajalie maulidi yake yafane, maulidi yake yawe mazuri, wageni waje wengi, yafanikiwe, yawe na kabuli, yawe na ikbali, yapate faida na apate natija katika maulidi. Na viongozi wetu wote Mwenyezi Mungu ahifadhi, na tuliofuatana nao wa kutoka Indasaq, wa kutoka Kenya, Mwenyezi Mungu ahifadhi, awape afya na uzima na baraka na mafanikio katika juhudi yao. Na hifadhi serikali yetu tuiombea, Mwenyezi Mungu aidumishe amani na imani, na muhifadhi haswa Raisa Mama Samia, Mwenyezi Mungu amlinde, amjalie azidi kutupa maendeleo. Viongozi wote wa kiserikali na viongozi wa BAKWATA tuwaombea dua, kuanzia mufti wetu Sheikh Bakar bin Zubair bin Ali Bwana na wanaofuatana. Na miji yetu Mwenyezi Mungu, wenye mashamba wavune vizuri, wenye mifugo wahifadhike mifugo yao wapate faida, tuvune mavuno mingi na tupate faida nyingi, na uvuna basi ziuzike inshallah. Na hizi barabara zetu si barabara, basi Mwenyezi Mungu asijalie ni barabara. Barabara zetu si barabara, Mungu ajalie barabara. Hata huku tumekuja, tumefika njiani watu wamemeza migomba mpaka katikati ya barabara. Tukasema hawana neno, wameacha barabara pikipiki tu, wajue kama gari zitakuja. Basi gari pia huja huku. Kwa hivyo msongeze kidogo ngaa ile gari, na serikali ituangalie inshallah, itengezee barabara zetu, tupate husnul khatima indal maut, tufe katika la ilaha illa Allah Muhammadun rasul inshallah. Someni dua. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala nabina Muhammad, sallallahu ala nurina Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى حط الاقتراب من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه النبي الكريم ونتوسل إليك بشر مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحسن وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطمعا في رحمة الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وآزاره ووالاه وظاهره، وعم بركته وشريف وجاد أولادنا ووالدينا وعلى قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار المنشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها مأمورة معنى وصورة، واشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، تقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار. واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا. واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا. واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الظلم والخطايا، وأدمنا في العمل والطاعة والسر في خدمة القائمين. وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعوانا أن الحمد لله.